Anyway, before each and everything, nipo na swali. Ni nani mwenye kosa kati ya Kizibo au Baba Karobo na Mdoli? Binafsi nafikiri kwa kile ambacho Kizibo anakwenda kukifanya kwa kumpasua na jiwe Nasra ni sawa, kwa sababu hivi kwa mfano Mdoli na Baba Karobo wangekuwa kwenye harusi, halafu ghafla Minivu anatokezea Sonia, wangekuwa na amani? Unakumbuka ile situation ambayo Karobo alikuwa na happy birthday halafu akatokezea Sonia, mambo yakawa tafrani. Sasa leo hii unamchukuaje mtu ambaye ameumizwa kwenye mahusiano au kihisia, halafu unampeleka akajifunze kwa ex wake? Is it possible? Yaani hili jambo haliingiliki akilini. Kwa hiyo mimi nafikiri msababishaji wa matatizo mpaka ikafika situation, I mean Kizibo anaokota jiwe kutoka kumzibua Nasra ni Baba Karobo na Mdoli. Yaani inakuwaje kuwaje haswa mtu kujifunza kwenye moments kama hizi? Baba Karobo amekosea sana. Sasa sijajua kwa upande wenu ni nani ambaye anapaswa kulaumiwa kati ya Kizibo au Baba Karobo na Mdoli? Andika kwenye comments kwamba Timothy anaipaswa kulaumiwa ni fulani. Lakini katika hii situation ninafikiri kwa sababu jiwe limeokotwa na Nasra amepiga kelele ishara ya kwamba jiwe linakuja. So yawezekana kabla Kizibo hajarusha jiwe, jiwe lile likaweza kupanchuliwa au kupanguliwa na Baba Karobo kwa sababu yupo nearby Kizibo. Otherwise kama jiwe hilo litakuwa limemfikia Nasra, what will happen to the next episode? Hiyo ni concept ya kwanza. Lakini concept ya pili, mdogo wake na Kizito amekuja kuzungumza na Patronize tena pembeni. Hapa nina wasiwasi, inawezekana ujio wa huyu mdogo wake na Kizibo ni kuzungumza na kati ya mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake wawili ili Kizito aweze kujimilikisha mwanamke. Nafikiri hii concept ni ya muhimu sana, na hapa huenda ukawa umepata kidogo hujanielewa zaidi. Just relax, utaelewa tu. Then concept ya tatu, Kisuzio na Sonia hakuna maelewano, na baba yake na Mdoli amekuja hapa akieleza kwamba anapafahamu anapokaa Mdoli, ila kwa sababu haoni anashindwa kufika. Kwa hiyo kitendo cha Kisuzio na Sonia kuweza kumpiga huyu babake mdogo na Mdoli, sidhani kama kinakuwa ni sawa kwa upande wa Kisuzio. Yani kuna uwezekano mkubwa Kisuzio akawa amenotice kitu halafu baadaye akaja kufanya jambo kwa baba yake mdogo na Mdoli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya na una subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts tatu nzito ambazo zinaweza kuifocus next episode what will happen. Tukianza na concept ya kwanza, Kizibo ameokota jiwe na inaonekana anataka kumpiga Nasra, na Nasra amepiga kelele as ni kama jiwe linakuja. Kwa hiyo hapa kuna mambo kama sio mawili basi ni matatu. Cha kwanza, jiwe hilo kama likimkuta Nasra basi ana uwezo wa kuzimia na kukimbizwa hospitali. Lakini pili, kama Fashion ataamua kulipangua basi huenda vita kati ya Fashion na Kizibo ikawa nzito. Lakini tatu, yawezekana Baba Karobo akalipunch jiwe hilo lisimfikie mtu yeyote, hatimaye tukaja kuona hasira ambayo Kizibo apo nayo, kwa sababu hata kipindi anazungumza na Mdoli pale sebuleni alikuwa akizungumza kinafiki, na nikasema tokea awali kwamba ujio wa Kizibo hapa nyumbani sio mzuri, kuna jambo lazima atakuja kulifanya, believe me, kwa sababu kama ikatokea baba yake na Mdoli akafanikiwa kufika kwa hapo nyumbani kwa Mdoli na kumwomba msamaha, halafu Kizibo akawa hapo, lazima kuna namna inaweza kufanyika. Yaani udhalimu lazima utatokea tu. Wewe ngoja utakuja kuona hapo mbele. Then tukija kwenye concept ya pili kuhusu mdogo wake na Kizito pamoja na Patronize kuketi pembeni kwa ajili ya mazungumzo. Nimekaa nimewaza nikasema hapa huenda kuna mambo mawili yaliyopo ndani na it is moja kati ya haya inaweza kuwa ni possible.
Cha kwanza, yawezekana Kizito amemtuma mdogo wake aje azungumze na Patronize kwa ajili ya kuyaweka sawa mahusiano ya Remi na Kizito ili waweze kurudiana. Sijui kama nielewa eh? Yes, kwa kumtumia Patronize. Lakini jambo la pili, yawezekana mdogo wake na Kizito anamtamani mke wa marehemu Rasa kwa maana ya Karo, so anataka amtumie Patronize kuweza kuunganisha hayo mahusiano. Kwa hiyo hizi pande mbili tofauti huenda ndizo pande ambazo mdogo wake na Kizito amekuja hapa kuweza kuzizungumzia. As tukitazama mke wa marehemu Rasa kwa sasa ameshaambiwa abebe kichoko cha kwake aweze kuondoka, na kwa mantiki hiyo kama atakosa mume basi atakuwa mjane. Then tukija kwenye concept ya tatu, Kisuzio nimekwambia huenda akaja kufanya kitu kwa babake na Mdoli. Ipo hivi, Sonia amegoma kabisa kumwelekeza Kisuzio mahali ambapo Baba Karobo anaishi na anapafahamu, si ndio? Kwa hiyo kitendo cha baba yake Mdoli kufika hapa na kueleza kwamba anapafahamu mahali ambapo Mdoli anaishi, Kisuzio lazima atakuwa ameteki concept, na hata kama amempiga, lakini kuna namna anaweza akarudi kuja kuzungumza naye akiomba walau akamuelekeze au akamuoneshe mahali ambapo Mdoli anaishi, kwa sababu mtasi anafahamu ila njia haoni. Kwa hiyo atakuwa akimwambia nielekeze, tutafika kwa pamoja ili niweze kufahamu na uweze kuonana na nani, na Mdoli. So lengo la Mdoli ni kumsamehe lengo la babake Mdoli ni kuomba msamaha kwa Mdoli ili asamehewe, na kwa namna Mdoli ana huruma, lazima atamsamehe babake Mdoli na kumuomba kichupa au kisoda aweze kusuluhisha kesi iliyokuwepo na hatimaye ampatie basi uoni babake na Mdoli ili maisha yaende kama kawaida. Sasa hapo ndipo kosa kubwa linapokuja kutokea, kwa sababu kama babake Mdoli akapewa uoni wa macho, maana yake kuna uwezekano mkubwa Kizibo pamoja na babake Mdoli kutengeneza nafasi ya kufanya udhalimu wa hapa nyumbani. Nishakwambia Kizibo kuja hapa amekuja, lakini ana nia mbaya, nia ovu. Thus, hata alipokuwa anazungumza na Mdoli tuliona reaction yake walipokuwa na hug. Yes, yani alionyesha kwamba ana hasira au amekuja hapo kinafiki, kuna mambo ambayo anahitaji kuyafanya. Sasa sijajua ni vita gani ambayo inaweza kaibuka, kwa sababu Mdoli ataonekana kuwa chanzo cha Kizibo kuweza kufanya maasi pale nyumbani baada ya kumsamehe baba yake mdogo na kumpatia uoni, halafu baadaye wakapanga mipango mikakati ya udhalimu sana. Sasa issue inakuja hivi, katika hayo yote kichupa au kisoda atakuwa hayafahamu, yani hawezi kuyazuia. Ngoja tuketi chini tusubiri uwepo wake tufahamu ni kipi ambacho kinaweza kuhappen. By the way, kwa leo concept zipo hizo, but kuna mambo ya msingi sana. As hapa mwishoni huwa nakwambia licha ya kuwa tunaangalia, tunachambua series, lakini kuna vitu vya muhimu sana ambavyo tunapaswa kufanyaje, kujifunza. Cha kwanza, situation ya Baba Karobo na Mdoli kuweza kumchukua mdogo wao kufika pale kwa maana ya Kizibo kumwambia ajifunze kupitia ndoa ambayo yeye alikuwa ameshaachika. Hii ni mbaya, ni mbaya, na ndio maana huwa kunatokeaga vita nzito kati ya watu ambao wanaoana na wale ambao walikuwa wameachana nao kwa maana ya ex wao. Sababu kubwa ni kama hivi. Hasa mfano Baba Karobo akawa anafunga ndoa na Mdoli, halafu Sonia akatokezea, amani itakuwepo? Ni swali jepesi ambalo hivyo ni kwenye introduction nimejaribu kuwauliza ili mnipatie majibu. Ni nani mwenye kosa kati ya Kizibo na nani na Baba Karobo and Mdoli? So jambo la pili, nimefurahi sana kuona situation ya Mdoli kuweza kumsukuma Midev, na nilisema kwenye previous analysis kwamba Mdoli hawezi kukubali, ilikuwa imebaki tu action ya kumsukuma na kila kitu kikae sawa. Na kwa namna Midev inaonekana ameshindwa, otherwise ameomba Mungu ampate mwanamke kama Mdoli. Kwa hiyo nafikiri mashabiki sasa mna amani baada ya kuona Mdoli yupo na Baba Karobo. Issue ni kwamba kwa namna ambavyo Kizibo amefanya tukio lake la kumpiga na jiwe Nasra, je, itakuwa limemfikia ama litakuwa halijamfikia? Hatutamani kuona msiba round ya pili. Hili jambo kwa namna makini sana. Unaweza kushangaa Next episode tunaanza kuvaa nguo nyeusi. Mimi nisio na mengi sana ya kuzungumza. Sijafurahi kuona kile ambacho Karo anafanyiwa. I say, wa upande wa ukweni, upande wa kiume wamemkandamiza sana huyu mwanamke, na haya mambo yapo. Ni kweli, yani mwanamke huwa anakuwa hana haki, hasa pale ambapo unakuta hakuna documents zozote ambazo zinazoonyesha huyu mwanamke ana umiliki wa kitu chochote kwenye ile nyumba. Mfano, Karo kwa sasa hana kitu kwa sababu mali zote hakuweza kuandikishwa nazo. Upande wa ukweni wameamua kuzibeba. Da, I say it is so painful, lakini hakuna namna. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.